Imeniuma kwa sababu haya maisha huwaga yanatokea kama duara. Leo ukiona mtu anafanya jambo fulani alafu ukalichekea, kesho na kesho kutwa anaweza ikanikuta mimi.
Yeah, inakuwa sio nzuri.
Kama sio kwangu, hata nikija kuwa na mtoto mdogo anaweza akafanya mabaya vile vile. Sasa mimi mtu wa imani sana. Juzi bwana mimi nilitoka. Umeona? Wangu mdogo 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 mpaka kwa Chris. Kwa Chris kule nikakutana naye. Tukapiga story mbili tatu, mara kidogo simu ikaita. Baada ya simu kuita, akaita mdada mmoja hivi mzuri. Kila nikimwangalia yule, kila nikimwangalia nikajua ni shemeji.
Eh?
Ni demu wako, ni shemeji au tuseme mke wako mtarajiwa.
Lakini mpenzi wangu jina lake si unamfahamu?
Namjua, yani namjua kabisa. Kwa sababu gani? Da, acha tu.
Inawezekana ni kweli. Maana si kama siku mbili tatu hivi simuoni.
Ndio.
Nikimpigia simu haipatikani. Nikipita mitaa kwao simuoni. Inawezekana ni kweli eh?
Mimi nakwenda Ruma, pole. Shanisoma. Yaani jaribu kufuatilia eh?
Lakini ujue umesikia? Kuna yani kama ni kweli atakuwa nichanganya sana maana kuna mambo fulani ambayo niliyomfanyia.
Ndio. Makubwa alafu wanawake ndio walivyo. Sema nini mwanangu?
Lakini poa.
Usijali. Wewe fuatilia. Fuatilia na yani ukigundua wewe usinitaji.
Poa kama mkubwa.
Pamoja bwana.
Nani tena? Vipi?
Hivi unajikuta nani? We unajikuta nani? Ni kwa nini unafanya ulichokifanya?
Mzee, hapa ni kwangu. Sasa bado kuuliza na kujikuta nani kwangu vipi?
Ni kwa nini unakifanya ulichokifanya?
Sasa ndugu yangu,
Mpenzi wangu yuko wapi?
hamna mtu huku. Mpenzi wako gani sasa?
Hamna mtu, naondoka na wewe. Mpenzi wangu yuko wapi?
Tusifikie huko, tusifikie huko.
Naomba unisikilize. Sawa? Naomba unisikilize. Nitakuharibu hapa hapa. Sawa? Mpenzi wangu yuko wapi?
Una nini?
Na wewe umefuata nini hapa? Eh? Umefuata nini hapa? Tulichokipanga ni kipi? Kwa nini unafanya haya?
Naomba unisikilize.
Nikusikilize nini? Nimekuwa unatoka humu ndani unatoka unafanya nini humu?
Sawa, ndio naomba unisikilize.
Humu kuna ndugu yako?
Ndio nimetoka huko.
Wewe ulichokuwa nakwambia kiko wapi? Eti. Kwa nini unanisumbua?
Ungenisikiliza basi.
Eh? Tambua naumia kwa ajili yako, natafuta kwa ajili yako.
Wewe Chris,
Umeniumiza sana moyo.
vipi? Nimelala ndani kuna sikia makelele tu.
Mzee wangu sikiliza. Huyu ni mpenzi wangu, kachukuliwa na huyu.
Wewe kijana. Huyu mimi ni mkwe wangu na mumeo ni huyu hapa. Unasemaje wewe ni mpenzi wako?
Huyu ni mpenzi wangu mzee wangu.
Chris.
Naomba unisikilize basi. Mimi hapa sio, yani huyu sio mpenzi wangu wala sio nini yani.
Nitakusikiliza lipi? Nitakusikiliza lipi? Umetoka humo ndani, nakusikiliza lipi? Eh?
Sawa, mimi nimetoka humu ndani lakini mimi sio mtu wangu, naomba unielewe basi.
Hivi kwa nini unanyanyasa? Ni mambo mangapi ambayo tumepanga? Ni kitu gani ambacho mimi sijakupatia?
Naona mshaniharibia gari. Ah.
Hivi, Chris.
Naomba unisikilize.
Haya mambo hebu subiri kwanza. Haya mambo yanayoongelewa mimi sijaelewa. Eh? Baba. Eti, Chris. Naomba uniambie vizuri. Eh?
Nisikilize mzee wangu, hilo swali usimuulize huyu, muulize huyu.
Eti mama. Wewe mume wako ni huyu au ni huyu hapa? Eh? Hebu sema basi mimi sikuelewi.
Mimi mume wangu ni huyu hapa.
Nisikilize. Mimi na wewe biashara imesha Sintokaa kukufikiria tena.
Hamna, naomba unisamehe.
Sintokaa kukufikiria tena.
Nisikilize, mimi nisikilize, mimi sio mpenzi wangu, naomba unielewe basi.
Imetosha, imetosha. Nimeumia vya kutosha. Sintokurudia tena. Na sintopenda tena.
Unisikilize basi, naomba unisikilize. Mimi sio mtu wangu huyu.
Siwezi. Siwezi baki. Ondoka. Oa.
Mimi sio mtu wangu huyu.
Chukua mzigo wako. Mimi naondoka.
Ni mambo gani umefanya? Hivi ni aibu kiasi gani?
Unaona sasa?
Sasa mimi kosa langu lipi jamani? Kosa langu lipi? Tuongee basi ndani.
Yaani wewe umekulea vipi Chris? Unamfanyia mambo gani? Eh? Haya ndio mambo yenu huku mjini, si ndio? Huu ni upuzi gani? Ni uchafu kiasi gani? Mke wa mtu, mwanangu. Eh? Tu! Ah! Nasikia aibu tu.
Kwanza, baba, baba. Baba.
Chris, mimi nimeondoka zangu. Niwaache nyinyi na upuzi wenu mlioendelea nao, muendelee kufanya.
Samahani sana baba. Kiukweli nilitaka uje upate furaha.
Furaha gani Chris? Yaani furaha mimi ya kuonyesha huu upuzi unaofanya mimi ndio furaha kweli? Eh? Kuchukua mwanamke wa watu ndio furaha yangu mimi? Si umedhalilisha wewe? Eh? Nisikilize Chris, sawa? Tena nisikilize kwa makini. Naomba uniache niondoke zangu. Nisije nikakuachia laana sasa hivi.
Usiondoke hivyo baba. Mimi nilikuita uje upate furaha, kwa hiyo sikutaka uondoke hivyo na sihitaji uondoke hivyo. Kwa hiyo naomba ukae, tukae tuwazungumze. Sio hivyo.
Hivi Chris, unataka niongee mara ngapi? Unataka niongee mara ngapi ili wewe unisikilize? Eh? Utanipa nauli saa ngapi? Mimi ninahitaji nauli yangu sasa hivi niondoke. Eh? Wewe umeamua kufanya upuuzi unaotaka kufanya. Mimi si ndo watu wa mjini ndio mnakufanya hivyo? Kwako unaona ni kawaida, lakini mimi kwangu ni upuuzi mkubwa. Kwangu ni aibu.
Sawa, nauli yako nitakuandalia, lakini usiondoke hivyo. Tuomba utusamee mimi, nisamee mimi mwanao nimekosea. Eh? Usiondoke hivyo. Mimi nitakuandalia nauli baba, lakini sio hivyo kwa shari.
Hivi Chris,
Na
wewe unataka niseme nini ili mimi unielewe? Chris, unataka niongee nini? Eh? Unataka nikuachie laana useme baba kaniachia laana, si ndio? Eh?
hapana mzee.
Sasa nini? Nipe nauli yangu bana. Nishinda mlivyo. Lakini mimi hivyo hivyo mlivyo. Halafu nikikaa nikikwambia mwanangu njoo uoe huku kijijini. Oh, baba mimi nimepata mwanamke mzuri. Huyu ndio mwanamke mzuri? Upuuzi mtupu huu. Eh? Nakuuliza wewe, huyo ndio mwanamke mzuri, mwanamke uliomsifia? Hmm? Sifa zote nilizopata mwanangu. Nikasema nije kumuona mkwe wangu, ndio upuuzi. Eh? Sikiliza. Sawa? Nipe tu nauli yangu niondoke. Ninaomba unipe nauli yangu niondoke.
Sawa baba, nimekuelewa. Nimekuelewa. Nitalitendea kazi hilo. Naomba unipe muda.
Mwenyewe hata hujielewi, siku zote tunagombana.
Usiondoke basi, usiondoke basi tuzungumze.
Nisondoke nini bwana, uniache.
Naomba basi uje tuondoke tuzungumze. Sasa unaondokaje?
Tunazungumza nini wataka?
Unaondokaje hivyo jamani?
Pesa unazo?
Hata kama sina pesa sinatafutwa.
Nishachoka kuaibishwa kila siku, nishachoka mwenzenu. Yaani toka jana amekuja baba mwenye nyumba hata shilingi 100 hujatoa. Amekuja mtu ananidai vikoba hujatoa. Una shida gani wewe?
Sasa hivi unawapa faida majirani tusiwe tuongee.
Eh? Nguo unashindwa kuangalia kwanza ndio kwenye kuangalia mpaka nasema uko nje. Naona aibu. Wapo watu wanalelewa wako nje wanawake na wanaume zao.
Basi sawa, sawa nimekubali.
Wewe unashindwa kunitunza mimi?
Naomba basi je tuwazungumze ndani.
Unashindwa kunitunza mimi? Kuna wanaume kibao wananitaka mimi wanataka kunitunza.
Nitakutunza, naomba. Hata kama ndo nimekosea kweli ndo uondoke jamani.
Sitaki kunitendea mimi, sitaki kunitendea mabaya.
Pesa ipo, pesa ipo, pesa ipo.
Na magoti mimi sitaki nyanyuka kwanza.
Zungumzika mama, usiondoke basi.
Kama ungekuwa unataka wewe tusipige mikelele huko ndani, ungetafuta pesa.
Sasa hivi unawapa faida majirani. Sasa mimi na wewe ndani tuongee jamani.
Majirani? Majirani kwa tumeanza leo mgogoro.
Usiondoke basi, naomba tuondoke.
Usinishike mimi kwanza.
Kama pesa
Sitaki, nishasema mimi sitaki.
inatafutwa mama.
Na niache huko. Inatafuta kila siku huko ndani, nadaiwa kodi tunadaiwa. Mtu anakuja anadai sijui kausha damu mpaka siku nizalishwe. Hebu tazama nilivyokaa kwanza huko ndani.
Sawa. Sawa, najua sina hela.
Umekaa ndani kutwa unalala, utafuti chochote, hakuna kula. Jana tumeshindia mikate asubuhi.
Sawa basi, naomba unisamehe.
Nishachoka bwana kutoka zangu.
Naomba tuzungumze, naomba basi usiondoke basi mama, usiondoke, naomba, naomba please.
Sitaki niache bwana. Sitaki niache mimi natoka zangu. Sitaki. Niache.
Usiondoke basi. Mama naomba basi, naomba, naomba hata kama ndo nimekosea kweli ndo uondoke jamani.
Niachie. Sitaki unitendee mimi, sitaki unitendee mabaya. Na nyumba magoti mimi sitaki, sitaki nyanyuka kwanza.
Pesa ipo, pesa ipo, pesa ipo.
Yaani pesa ipo nini? Iko wapi hiyo pesa?
Pesa inatafutwa.
Amekuja baba mwenye nyumba jana, hujampa. Amekuja tena dada anaenda hivi, hujampa. Unategemea nini hapo niendelee kukaa?
Sasa unaondokaje jamani? Tukae tuzungumze mambo madogo madogo kama
Asubuhi tumekula mikate, mchana mikate, tena jioni nataka ile mikate.
basi watuongee ndani, majirani wanasikia huko.
Ukaongea na nani?
Majirani wanasikia huko jamani.
Yaani sikiliza, ndio nishachoka, yaani hapa ndo naondoka, ndo naondoka, ndo naondoka, ndo unakaa tena.
Ah, usiondoke bwana.
Yaani ndo sikai kabisa.
Sio basi jamani, tukae tuzungumze, pesa ipo, pesa ipo inatafutwa.
Nije kitu gani bwana, kitu gani ambacho uelewi? Ah, kanipe pesa. Kanipe.
Ah, sawa nakupa, tuingie basi ndani tuzungumze angalau.
Nikafanya nini?
Tuingie ndani tuzungumze.
Ndani huko tumeanza kugombana toka ndani. Hujatoa hata shilingi 100 hapa ndo utatoa.
Sawa basi, lakini sasa sio hivyo. Sio hivyo, majirani watasikia, watu wane sisi tunagombana kila siku.
Ewa, sasa hata kabisa.
Njoo mimi na wewe ndani.
Na kila siku ndo tunagombana. Kama unaona aibu kweli, kwa nini utafute pesa ukatoa mgogoro kwa nini? Wewe unaona kero, wewe mgogoro tunaendelea kila siku unaona kero.
Basi sawa, naomba tena.
Tunazungumza kitu gani? Umeshinda siku zote hizo na huwezi kuyazungumza mpaka utafute pesa.
Sio hapa. Sio hapa bwana.
Siku utakayepata pesa ndo nitakayerudi, lakini sasa hivi nipate.
Usiondoke basi, usiondoke basi.
Ngoja nikatafute mzee anajua kutafuta pesa, sasa unajua kukaa tu.
Ah, sasa uje tuwazungumze mama.
Kaa hivyo hivyo. Wapo kibao watu wenye pesa zao.
Njoo tuwazungumze.
Uzungumze na nani? Sio mimi.
Nani, njoo basi, njoo basi, njoo basi tuongee, njoo tuongee basi.
Mpishe kwa hebu niachie kwa sasa usipige magoti.
Nani, njoo basi. Ah, njoo tuongee basi.
Mpishe.
Chris mwanangu,
Naam.
hebu nyinyi watoto wa mjini mkoje? Eh? Kama kumetokea shida, si bora ungeniambia kuliko kufanya haya uliyofanya mwanangu? Eh? Ni kweli nilikuwa namfuata mkwe wangu, lakini kumbuka wewe ni mwanangu, ningekuelewa kuliko upuzi uliofanya. Eh? Chris, kwa ulivyosema mimi nimekusamehe, lakini huu ujinga usije ukarudia tena mwanangu.
Sawa.
Sasa
Sawa baba.
basi, hili begi langu utaliweka ndani, nitaondoka kesho alfajiri. Lakini na wewe baada ya huu mwezi kuisha, naomba uje kijijini nikuozeshe upate mke. Sawa?
Sawa baba.
Tumeelewana?
Ndio.
Na kwa ajili hii uliyosema sasa, mimi naomba niandalie nauli yangu kesho asubuhi nitatoka nitakwenda.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Haina shida.